Juliana Mlaga, mkazi wa kata ya Iyela, Mbeya Jiji. Barabara yetu ya kutoka Mafiati mpaka hapa katikati East penye majengo ya Panga Mawe Saidi imeharibika sana. Tunaomba tusaidie wananchi wa kata ya Iyela. Bajaji zinaharibika, zinakongoroka, watoto wanaendesha siku mbili siku tatu ziko gereji. Hata sisi tu tunaumia kweli, afya zetu tunatikisika mpaka basi. Tunaomba tusaidiwe. Tunaomba diwani naye na diwani na viongozi wenzie walitazama hili kwa ukaribu. Madhara tunayopata, tuna wajawazito tunapowapeleka Mwanjelwa huko nani, wengine kupima afya zao wakiwa wajawazito, wengine kujifungua, wanapata tabu sana, wanafika wamechoka.
Barabara hii haistahili kupita. Sisi tunalipia kodi, ushuru, tunafuata taratibu za serikali, lakini hawajatutendea haki. Magari yanakuja hapa naenda Tunduma vijijini yanapita hapa, lakini barabara hii bado haijatutendea haki. Hapo chini tunaaibika sana, magari yanakwama hapa. Serikali tupate nafasi kutukumbuka sasa.
Hii ina changamoto sana, kwa sababu tukipita na abiria hapo bajaji zinazima saa zingine, lakini saa zingine tunaharibu injini, matairi yanaharibika humo, yaani tunapata shida kiukweli madereva. Oba hatulipii mapato wala nanili, na serikali imenyamaza tu kimya, maana haya mashimo tumeanza nayo kuanzia mwezi wa 12, mvua mwezi wa 11 mwishoni, mvua zinapoanza mpaka saa hizi hivi, na hayo mashimo yanaendelea bado kuchimbika, bado yanaendelea kuchimbika.
Anaitwa Elisha Christopher Silavwe. Kwa kweli hali ya barabara hususan maeneo haya kwa kweli yanatusumbua sana kila mwaka. Na isitoshe sijui kutokana na dimbwi la maji mitaa hii hapa, kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Tulia kwa kweli mimi namheshimu kwa sababu amefanya kazi kubwa kwa upande wa huko mbele, ila hapa tu hapa naona sasa yamkini Mheshimiwa Tulia yuko sahihi, ila sasa watenda kazi upande wa hususan hawa mainjinia.
Mimi naitwa Temu Yabasi, ni mkazi wa Iyela 2. Kero yangu ni barabara hii hapa kutoka Mataa kuja kwa airport ya zamani hapa. Hii barabara ni kero yani. Yaani pametengenezwa, naomba serikali yani na viongozi wasaidie kutatua kero hii yani.
Joshua ni mfanyakazi wa eneo hili. Yaani kiukweli barabara ina changamoto. Sababu mvua ikinyesha maji yanajaa yanaenda nani, ndo kama hivyo unavyoona ime nani, barabara inachimbika. Mtaro unajaa ni mdogo, unajaa haraka maji nani unaharibu barabara. Barabara ni changamoto kubwa sana yani hapa.
Kwa majina naitwa Engineer Alberto Kindole, ni meneja wa TARURA mkoa wa Mbeya. Old Airport naifahamu hiyo barabara. Inaitwa Old Airport Samora. Pamekuwa na tatizo la maji pale. Huo mradi ulijengwa na mpango wa TSP mwaka 2016 2017. Nadhani kosa kubwa pale ambalo lipo ni uwepo wa maji pale chini. Kwa hiyo pale pamekuwa pakichakaa mara kwa mara kwa sababu ya matoleo ya maji yanakosekana. Lakini TSP iliyofuata walijenga mfereji ambao ni storm water drain unaotoa maji kutoka eneo lile ambayo yanapaki malori kwenda mpaka kwenye mto Sinde. Una urefu almost wa kilomita kama 5.5 kwenda hivi. Nini kinafanyika? Barabara inayoenda pale airport, hasa katika kile kiwanda ambacho kimejengwa hivi karibuni cha AgriConnect. Tayari TARURA kama wakala tunaohusika na ujenzi wa barabara hapa mjini, kazi ilishatangazwa yenye urefu wa kilomita 1.5 ya kuwawezesha watu kwenda maeneo yale ambapo pana stendi. Kama unakumbuka kuna stendi mpya pale inaendelea pale. Kwa hiyo kuna barabara ambayo imeshatangazwa na mkandarasi ameshapatikana, inaitwa Old Airport. Ina kilomita 1.5, ina barabara kama tatu zinazounga kwenda pale. Kwa hiyo tutegemee kwamba baada ya muda mfupi mkandarasi huyo ataripoti. Ni mategemeo yetu kwamba akisharipoti ataanza ile kazi mara moja, ili tuweze kuzuia hilo tatizo ambalo limekuwa likiendelea mara kwa mara, kwa maana ya maji kutuama maeneo hayo, lakini pia ile barabara kuchakaa mara kwa mara kwa sababu inapitisha mizigo mikubwa na magari ya abiria yanapita pale, lakini hapapitiki vile vizuri. Lakini pia wale wakulima wanaoleta mazao kutoka mashambani kuja kwenye kile kiwanda ambacho kinasindika vyakula pale, nao wamekuwa wakipata tabu sana. Kwa hiyo kupitia mpango huo wa AgriConnect fence ya tatu, Tumepata huu mradi wa kilomita 1.5 na thamani yake inazidi bilioni 3. Kwa hiyo kazi hiyo itaendelea kufanya. Lakini wakati huo huo tumekuwa na matatizo mengi ya maeneo kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha, ikiwepo Nsalaga. Nafikiri hivi karibuni umeona wananchi wamekuwa wakijitolea wakitengeneza barabara, baadhi ya barabara zile za mitaani kule Nsalaga. Mpango wetu kama TARURA tunaandaa mpango ambao utakuwa ni wa muda mfupi utakaojumuisha kuzichonga barabara zote ambazo zimeharibiwa na mvua, zile za kifusi kwa maana ya gravel na zile za udongo, kuzirudisha katika hali yake mara tu baada ya mvua kukata. Kwa sababu sasa hivi tukiendelea na hilo zoezi bado mvua ni kubwa sana kiasi cha kwamba tukichonga bado tunaonekana kama tunaleta tope tu, lakini kisha kata tukachonga na kushindilia, maeneo mengi yatafikika na hali za usafirishaji na usafiri katika maeneo yetu yatakuwa katika hali ya kuridhisha.